Nikisema mimi ni daktari, ujue ni daktari. Kwangu uaminifu ni kitu cha kawaida. Alafu nyinyi watu mnaotumaga hela zenu shilingi 50,000, alafu mnaniuliza eti oh, uaminifu upo emu. Uaminifu upo. Uaminifu yani wewe mimi ni paki dude langu kama hili liviaite langu ni kudhulumu wewe 50,000. Wewe una akili kweli? Hemu shika. Huyu hapa ndo mtu wa kusupply. Huyu ndio kijana wangu wa kusupply, sawa? Mzigo wenu hii hapa, amekuja kuchukua, inatumwa. Mingine ipo hapa. Wewe uogopi? Hebu angalia, angalia, hebu angalia dawa. Dawa natembea nazo humu. Dawa zenu ziko humu. Umeona hizi? Dawa za bawasiri. Yaani kama wewe unasumbuliwa na bawasiri. Sawa, dawa hizi hapa natembea nazo kwenye V8. Sawa, nauza mzigo kwenye V8. Eh bwana, hebu njoo hapa, njoo hapa. Pikipiki hii hapa. Umeona hizi? Umeona zingine hizi hapa. Hizi hapa zinaondoka. Kijana anakuja nazo. Huyu ndio kijana wangu ambaye ana supply, anakuletea kokote ulipo. Sawa. Namba zangu za simu ni 0755 63 12. Bawasiri inaua, usifanye operesheni. Asije daktari akakudanganya akakwambia ufanye operesheni. Dawa hizi hapa. Dawa zipo hizi dawa, ufanye operesheni. Na hata kama ukifanya operesheni tatizo litakurudia. Mimi nashangaa sana watu wengi mnafikia hatua eti mnafanya operation. Wewe unafanya operation au unalijua hilo tatizo lako limetokana na nini? Tibu tatizo kwanza. Bwana wapelekee mwana. Sawa. Tibu tatizo, sio unakurupuka tu oh, kwanza operation na nini na nini. Usifanye operation jamani. Sawa? Lazima ujue tatizo linatokana na nini. Ukishajua tatizo linatokana na nini, sawa, alafu ndio uje ufanye operation. Eti we nani bawasiri naye, eti mtu bawasiri eti anataka kufanya operation. We usisubutu kabisa, utakatwa makalio hayo paka basi. Bwana, sina la ziada. Dawa bado zipo za kutosha. Kama unataka jumla rejareja zinapatikana. Ofisi iko Tabata Mawenzi. Bei ya dawa ni shilingi 50,000, haipungui. Kokote ulipo dawa zinakufikia. Bye bye.